الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika nyakati za khairati, za kutenda hasanati. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za khairati, na khairati humpa mtu nafasi ya kufanya mambo ambao ni ya hasanati. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake kwa waja wake, hasa waja wake walo Waislamu, amewafanyia na kuwawekea misimo. Misimo hii ni ili tuchukue nafasi ya mavuno ya mema yetu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ridhaa yake ni ridhaa ya mja wake awe muongofu katika ahkamul qadariya shar'iyya, mbali ya ahkamul qadariya alkauniya. Haya ni mambo mawili tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yarda liibadihi alkufr, haridhiki ukafiri kwa waja wake, lakini kafiri kasibiwa na kadari ya kilimwengu. Haya ni masala ambayo yataka ufafanuzi wa kimakini sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii misimo ili watu wawe na mavuno kweli kweli. Alia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoa kwenye masiku 10 yalobora katika nyakati za usiku, tukayapata salama salimin. Ndio tuko hai leo twazungumza. Leo tuko kwenye siku ya 9 katika masiku 10 yaliyobora kwenye nyakati za mtana. Ametutoa kwenye masiku 10 bora kwenye nyakati za usiku katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mavuno kufa kupona. Katujalia uhai na usalama, hivi tuonana, twazungumziana, tuko kwenye siku ya 9 katika masiku 10 yaliyo bora kwenye nyakati za mtana. Yote ni ili mwanadamu ende kwa Mola wake apokewe vizuri na hasanati nyingi sana, kwa sababu kipindi kikikupicha mwanadamu ni mwanadamu. Tukawekewa vipindi vya kukidhi vipindi, twapitiwa na vipindi sisi tukifanya maasia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwata mja wake, akamwekea vipindi kafara ya yaliyopita, iwapo vipindi hivyo utavitumia vizuri. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu Muislamu au sisi Waislamu tumewekewa kuhatimisha kipindi cha usiku, uhatimishe Kwa kheri. Akakwambia witri ndiyo kipindi cha mwisho anachoswali nacho mtu. Sisi tuhitimisha swala zetu kwa nini? Kwa witri, tukaukidhi usiku. Hapo hapo akatuanzia na mtana wenu, na mtana Mwenyezi Mungu akatuwekea tuufungue shuf kwa rak'atay al-fajr ambao khairun min ad-dunya wa ma fiha. Usiku umeuhatimisha kwa witri, mtana wako ukauanza kwa rak'atay al-fajri ambao sema Mtume ni khairun min ad-dunya wa ma fiha. Basi ukitoka wewe kwa nia njema uenda kutafuta chako cha halali, huwa ni khairi juu ya khairi. Katuwekea 10 la mwisho, katuwekea siku 10 hizi tulizo nazo, tutakalolihitimisha kesho kwa swala ya Idi kwa yule atakayejaliwa. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Arafa, siku moja kubwa sana kwa maandiko ya vitabu vyetu vya sharia. Mwezi 9 wa Dhulhijja, ambao hujaji wote katika uwanja wako kwenye uwanja wa Arafa leo. Sisi tukiwa midomo yetu imekauka kwa saumu ya siku ya leo, ili tuipate ile kheri ya kusamehewa dhambi za mwaka uliopita na kusamehewa dhambi za mwaka ujao. Kheri hii Muislamu haitupi kwa wasioipenda kheri hii wapache ndugu zao Waislamu. Asopenda uipate kheri hii ni mtu atakayekwambia usifunge leo kwa kuwa siku ya Ijumaa. Hao masala ya sheria na vitabu vya sheria viko na wale usoma sheria wako, hata kama sisi tutawekwa kando, lakini haya mambo yako kwenye vitabu vya sheria. Hivi leo siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, eti nsifunge kwa kuwa ni Ijumaa? Alikwambia ni nani? Yangaweko masala ya pande zote mbili, lakini angalia namna walivyozungumza wanazuoni wenye kutegemewa. Tukifunga leo hatufungi ni Ijumaa kwa kuifanyia ifrad peke yake, twaifunga kwamba kuwa ni siku ya Arafa ni siku ya Arafa ambayo imesadifu siku ya Ijumaa. Mimi nataka tuyapate makala ya wanazuoni ya kutuliwaza, na Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zetu za leo insha Allah. Al-yawmu yawmun adhim, siku ya leo ni siku kubwa sana. Kwa nini ni siku kubwa? Lijtimai yawmain, kwa kukusanyika siku mbili. Alladhaini huma afdalul ayyam, siku mbili ambazo ni siku bora sana katika masiku. Moja, yaumul jumuati, siku ya Ijumaa, sayyidul ayami fil usbu', wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa. Ibn Hibban katika sahihi yake min hadithi Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tatlu'u ash-shamsu wala taghrubu, halichomoki jua wala kutojua, ala yaumin, juu ya siku, afdala min yaumil jum'ati, ilo bora sana kuliko siku ya Ijumaa. Hakuna siku ambao jua huchomoka ama kutwa kwenye masiku kama jua hili linavyochomoka kwenye siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku sayyidi kweli kweli, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithu ya Aus, hadithu Aus ibn Aus asemaje? Khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jumaa, siku bora iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa hii leo tulionayo, ambao tuko na kwenye Arafa. Wa qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, na neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalul ayami yaumul jum'ati, siku ambao ni bora sana ni siku ya Ijumaa. Aha. Wa yaumu Arafa, na siku ya Arafa. Lini Arafa? Leo Arafa. Lini watu kufunga Arafa? Leo watu kufunga Arafa. Idi swali utakavyo, hata kama siku ya tatu ayamu tashriki, nenda. Lakini saumu yaumu Arafa leo bas, hakuna kona kona nyingi wala propaganda nyingi wala maneno mengi kuhusu Arafa. Arafa twafunga, mahujaji wako kwenye uwanja wa Arafa, na hakuna uwanja wa Arafa, Hakuna uwanja wa Arafa Bilima, wala hakuna uwanja wa Arafa Manoni, wala hakuna uwanja wa Arafa Mwakirunge, wala pahala pengine popote. Arafa iko Mamlakatul Arabia Saudia, Saudi Arabia. Haya ni masala ya tetuke, isiwe kila mwaka itakuwa ishu ni moja tu kwa maneno ambayo hayana msingi tu, kutafuta watu watafautiane ili kila mmoja asivunde mkao wake. Mkao ni wa Mungu au utakao Mungu kwa sharia ya Mungu aitakao, kwa kusibu ulilowekewa na ramani maridadi ilonyoshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, yaumu Arafa, sikia, siku ya Arafa, wa yaumu nahari, na siku ya kuchinja, ambao siku ya kuchinja ni lini? Naam, kesho. Kesho ndio inaitwa yaumu nahar. Sasa sikiliza, siku ya Arafa leo, wa yaumu nahari kesho, afdala ayyamil am, ni siku bora sana katika masiku ya mwaka. Hani maandiko. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaumu arafata wa yaumu nahri, siku ya Arafa na siku ya kuchinja kesho, wa ayyamu tashriq, na siku za tashrik, zile siku tatu kuanzia kesho kutwa, kuanzia Jumapili, Jumatatu na kuendelea. Iduna ahlul Islam, ndizo idi zetu watu wa Uislamu. Sisi Waislamu idi zetu ni hizo, hatuna idi nyingine. Wahiya ayamu aklin wa shurbin, ni siku za kula tu na kunywa. Ndio tukawa tunaponda kweli kweli, kwa sababu tulishiriwa siku za kula vizuri vizuri, kunywa vizuri vizuri, raha na starehe na kutembea na bashasha. Hatukufinywa sisi katika dini yetu. Bora tu ramani maridadi ndio ramani takiwao kwa Muislamu alolazimishwa kuandama huu Uislamu. Waislamu watukufu, hii ni hadithi iliyopokewa na Ahlus Sunan. Hii siku ni siku kubwa sana, bahati kubwa sana kupambana mawili. Siku ya Ijumaa ni siku ya Arafa, ni siku ya ukamilifu wa dini na ni siku iliyotimizwa neema kwa taarifa aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam biwahyi min Allah tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mtume aliyata jukumu sasa kwa kuwa kazi ashaifanya, amana ashaitekeleza, jukumu ashalipitisha, ridhaa ameipata ya Mola wake, na akanshuhudisha Mwenyezi Mungu, na Mungu akashuhudia kwamba nililokutumia umelitekeleza. Lipi sasa lililobaki baada ya mtume ashakamilisha ujumbe wake? Ni Mwenyezi Mungu kumtwaa kwake ende kwenye rafiki wake wa juu ambaye ni yeye tabaraka fiula, na ili kupatikane kukatwa kwa mawasiliano wa mbingu na ardhini, kwa sababu kulikuwa na mawasiliano, kwa sababu pana mjumbe anayetukua ramani kutoka kwa Mungu na pana mjumbe Aminul Wahi anaotukua ujumbe kutoka kwa Mungu tabaraka wa taala, sio mchezo, ili amletee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashakamilisha, ashanasihi kila kitu, mtume amekiweka pahala pake, hakusahau, hakusahaulishwa, hakutakiwa akumbushwe alichokisahau katika jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokamilisha alimshuhudisha Mungu kwa kidole cha shahada, wakafa billahi shahida. Na baada ya kuwashuhudisha umma waliojikusanya hapo kwenye hutuba ya athari ya kitarehe aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya umma siku hii ya leo, hatimaye kumwambia Allahumma fashhad, na Mungu alikuwa ashashuhudia kichambo na ni shahidi kwa aliyemtuma. Akaipiga hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Leo hii ni siku ya Arafa, ile siku ya Arafa ya tarehe iliyoteremka aya hii, iliyotokewa ushuhuda na Umar radhiallahu anhu kwenye ukweli wake na uaminifu wake kama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutapatikana leo nyingine kuweko kwenye dini lisilokuweko alilolisahau Mtume, kwenye leo ile Ambao hizi za leo zote zafuata mfumo ule. Fatabiru ya ulil absar, zingatieni. Alyawma akmaltu lakum dinakum, Mtume asema hivyo, amesimama, leo nimewakamilishia dini yenu. Na ni ushuhuda wa Mungu, kama ingekuwa dini bado si kamili, wallahi kungeshuka wahi hapo hapo, kwa sababu bado maasiliano hayajakatika. Angaliletwa Jibril akamwambia kwa la, pana kitu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakukutokea alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Watu iliposomwa aya hiyo kulikuwa kukilizanwa kweli kweli, kwa sababu ilikuwa watu wa dini. Aya imewaathiri, yapita kwenye mishipa na watu wanalia. Huyo Umar aliyosema haya ambao nitawatafsiria, Umar alia. Mmoja amwambia ma yubkika, linalokuliza jambo gani? Sikia Umar amwambia kwa kuifahamu ile aya, falaysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu. Angalia, imeinasa aya moja kwa moja kwa baraka za Mungu alizowapa watu waliokuwa na kite cha dini. Aya ikitoka kwenye mdomo wa mtume wapita kwenye mishipa ya watu na miili ikisisimuka. Leo nimewakamilishia dini yenu. Hapa Umar ashaelewa ya kwamba kwa hiko kifo cha mtume hatuna cha mtume tena. Ya salam. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, nimewaachia na kuridhia kwamba kwa Uislamu ndio dini, hakuna dini mbele ya Uislamu. Akiulizwa sema falaysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan. Ni kweli, likulli shay'in idha tamma nuqsanun fala yaghurrannaka bitibil 'aishi insanun hiya al-umuru kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanun wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahadin wa la yadumu ala halin laha shan wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq. Umar radhiyallahu anhu alipoirekodi aya hii na kuifahamu maana yake, asema qad arafna dhalika al-yawm, hiyo siku iliyoteremka aya hii twaijua, wal makana alladhi nazalat, na pahala paliposhuka aya hii, ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ilishuka kwa mtume, wa huwa qa'imun bi'arafata yawm aljum'ati, na yeye amesimama kwenye uwanja wa Arafa siku ya Ijumaa. Umar taarifa hiyo akaitoa, innahu yawmu ikmali din wa itmamun ni'ma. Ndugu zangu katika imani, hii ni aya ya 3 katika suratul Maida. Ulama wetu watuambia, sikia vizuri sana, ja'ala Allahu fi ayami alhayati mawasima khairat, Mwenyezi Mungu ameweka katika masiku ya uhai wa mwanadamu misimo ya kheri. Kwa nini kutuwekea hivyo au kwa hikma gani? Sisi roho zetu hazikushika pahala jamani, roho hazikushika pahala. Kwa hivyo pale ambapo unaona nina nafasi navuta pumzi, ni ofa hiyo umepewa na Mola wako, ujirekebishe. Ona sisi leo twazungumza hapa kwenye siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, nyuma yetu kuna nini? Kuna jeneza. Yule alikuwa hataki kufunga Arafa, alikuwa hataki kufunga Arafa, asherehekee na watu wake kesho siku ya Eid. Lakini ona, twahutubu siku ya Arafa, hatujui mwisho wetu mtana wetu, lakini baada ya Juma enda kupelekwa kwenye makao yake ya asili. Sisi hapa bado tuna nafasi. Mwenzako akipelekwa, wewe ni nafasi Mungu amekupa, tena kwenye vipindi vizuri sana, vipindi vya khairati. Ja'ala Allahu fi ayami alhayati mawasima khairati. Lengine, wa furasan litazawudi min at-ta'at, na nafasi nyingi za mtu kujiandaa katika utiifu. Wayartaqi biha almuslimu a'la darajat, na muislamu apande kwenye daraja za juu sana. Kwa hivyo 26 Suratul Mutaffifin, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa hilo washindane wenye kushindana. Moja. Mbili, wasomi wetu wanatuambia Walaqad amara Allahu bifi'li alkhairat, hakika Mwenyezi Mungu ameamrisha kutendwa ya khairi, kutenda ya khairi. Walmusara'ati ilaiha, na watu kufanya haraka katika kutenda ya khairi. La khairi halicheleweshwi, waweza ukalichelewesha la khairi usipate kulifanya likafanywa na mwingine. Tumeelewana vizuri? Ikiwa una pesa zako zitumie vizuri kwa linalomridhi Mwenyezi Mungu. Ponda ma ladha wa taba min at-ta'ami wash-sharabi wal-libas, kula ukitakacho, kunywa utakacho, vaa utakavyo. Ikiwa kuna kipande kizi cha kanzu cha kisawasawa, ukipewa bei yake waambiwa kwamba kwa shilingi 25,000 ziko, zitoe. Ukivaa umeivaa kanzu ya kisawasawa. Ndio dini yetu hii, hata usishtuke. Wala mkitoka inshallah, na wageni wengi wako hapa pengine ambao hawajawahi kusikia hutuba za hapa, mkitoka pia msiseme kwamba kwa si israfu hiyo, si israfu, ndio raha ya dunia. Wabtaqi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usitake tu kanzu ya shilingi 25,000 ya 80 nchumba huipachi, hapo ndipo tutakuwa na matata. Lakini ziko, tumia, na Mungu furahi akimuona mja wake amempa pesa za kisawasawa, na ule mja anazitumia zile pesa. Hakukupa uzifundike uzifukulie mashimo, amekupa uzitumie. Mafhum? Tayib. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa madaha ashaba hadhihi alkhisal, Mwenyezi Mungu amewasifu watu wenye sifa hii, sifa za kushindana, kwa kuwa wamefuata amri ya Mungu tabaraka wa taala. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. 148 katika suratul Baqara. Mbili hiyo. Tatu, wabashara Allahu almusabiqina bisabqi almuhaqqaqi, na Mwenyezi Mungu amewapa bishara. Bishara ya Mungu kwa mja wake ni furaha, na Mungu hampi bishara asomridhia mpaka akikupa bishara amekuridhia kabisa, amekufurahia kwa uyatendao. Wabashara Allahu almusabiqina bisabqi almuhaqqaqi, Mwenyezi Mungu amewapa bishara wenye kushindana, tena mashindano yale ya uhakika, si mashindano holela. Walfauzi biwa'di llahi alhaqi, na kufaulu kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ya haki. 61 Suratul Mu'minun. Ulaika yusari'una fil khairat, watu hao walosifiwa wanafanya haraka kushindana katika mambo ya kheri. Kwanza kabla ya hii, Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wakishindana katika mambo ya khairi. Isitoshe, wayad'una raghaban wa rahaba, na wakituomba sisi khaufan wa tamaa, wakanu lana khashi'in. Na kwenye 61 Mu'minun asema ulaika yusari'una fil khairat, hao walikuwa wakishindana katika mambo ya khairi, wa hum laha sabiqun, na wao kwenye ya khairi wanashindana. Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi asema kwa hadithi iliyosihi, if'alul khaira dahrakum, if'alul khaira dahrakum. Hapa wenye kutufafanulia kwa kuisherehesha hadithi wasema muddata hayatikum, fanyeni khairi kwa muda wa uhai wenu, kwa kipindi uko hai fanya ya khairi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, mwabudu Mola wako mlezi mpaka yaqini kujilie. Wal yaqinu huna bimaana almaut. If'alul khaira dahrakum, fanyeni ya khairi muddata hayatikum, kwa muda wa uhai wenu. Wata'arradhu linafahati rahmatillahi, na vile vile jitokezeni, kusudieni hii. Wata'arradhu waqsidu riyaha rahmatihi utlubu turuqaha, kusudieni pepo za rehma za Mungu. Mwenyezi Mungu ana rehma zake za vuma kama pepo kwa kuzimimina kwa waliostahiki kurehemewa. Fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi, Mungu ana pepo za rehma zake. Yusibu man yashau min ibadihi, hupata amtakaye, humsibu amtakaye, humpa amtakaye katika waja wake. Isitoshe, Wasalullaha an yastura auratikum. Sikia maneno ya Mtume, muombeni Mwenyezi Mungu asitiri aibu zenu. Sote tuna aibu ndugu zangu katika imani. Hakuna mtu ambaye hana aibu. Mtu asijipe kibali cha utakatifu, mtu asijipe kibali cha utakatifu, wala mtu asijipe kitambulisho cha kukomaa ya kwamba kwa mimi ni hivi nilivyo, basi wengine si lolote si chochote. Kuwa makini sana hapo. Wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu. Alkamalu almutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu mutlaq, alkamalu tam, ukamilifu ulotimia ni wa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni lazima tuna makosa. Wewe una aibu, mimi nina aibu. Zisitiri zako nzisitiri zangu, usijitolee zangu, atapata wa kukutolea zako. Hakadha alhayat, ndiyo maisha yalivyo. Kwa hivyo jisitiri yako ni jisitiri, chusitiriane kwa kuwa Mungu amechusitiri kwa mengi. Jemeni, hapa ikifunguliwa pazia ya makosa yetu, taanguka kwanza ni mimi katika mimbari hii niwe sinafahamu na sitonjua aliyoko nyuma, lakini nafikiri msikiti nzima utakosa fahamu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana aibu. La kutaka ni aibu tuzisitirini, na aibu zisitiriwe na tusitiriane. Kuwa kioo changu niwe kioo chako, ndiyo ramani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vioo huturekebisha sisi katika mambo yetu. Rehma zake Mungu humpa ntakaye. Wasallallahu an yastura auratikum, muombeni Mungu awasitiri aibu zenu, na ametusitiri walillahi alhamdu wal minna. Tuna aibu chungu mzima, lakini sitara kabisa. Sasa ikiwa Mungu wangu amenistiri, Mungu wako amekusitiri, wewe huna haki ya kutaka kuifungua aibu yangu, wala mimi sina haki ya kutaka kuitoa aibu yako. Nimesitiriwa na Mola wangu, ambao hii aibu pengine nkejeli mimi nimeifanya kwa kumuudhi Mungu, lakini aloudhiwa akanistiri. Wewe ni nani? Wewe ni nani utake yangu, ama mimi ni nani nitake yako? Si dini. Dini ni hivi anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa an yumina rawatikum, vile vile awape amani, utulivu kwa vile vinavyowatisha, vile ambavyo ni hofu kwenu. Waislamu watukufu, fabimadha satakhtimu amaka fi hadha alayam au fi hadhihi alayam? Ehe, utahitimisha vipi mwaka wako kwenye masiku haya? Kwa sababu kesho tukisha kuswali Idi ndio maasalam, tunangoja Tasua na Ashura kwa mwenye kuipata, na wengi pengine hatutaipata. Tukitoka hapo, yale ambayo ni mavuno kweli kweli mpaka tena Ramadhani. Ramadhani ni leo, Ramadhani si leo shekhe, tutaacha wengi kweli kweli. Au hilo kumi la mwisho la Ramadhani tarajiwa ni leo? Nasallallahu salama. Utahitimisha vipi mwaka wako kwenye masiku haya? Tunahitimisha khutba kwa neno la Ibn Rajab Al-Hanbali. Wajua mwanadamu ni yani anaghurika maskini, anaghurika kwa uhai wa dunia, na mwanadamu anaghurika kwa sababu wa mwenye kughuri ambaye ni shetani. Shetani anatughuri sana. Kila mmoja wetu hivi sasa ana guarantee kwamba kwa kesho tutasali Idi. Sisi ndivyo sivyo? Ni ghurur. Wama tashauna illa an yasha Allah. Mwanadamu hana mpango wa kwamba kuwa haipati Ramadhani. Watatupeleke message kidogo kwa wanasiasa wetu, na hatutaki hapo, hatuko hapo. Kila mwanasiasa hivi sasa kuanzia MCA mpaka wa Ikulu, ramani yake iko kwenye nini? Iko kwenye hiyo tarehe iliyowekwa atavotiwa, na hiyo tarehe iliyowekwa atapata, kila mmoja. Sasa angalia, hakuna ya kwamba utafika hapo, pengine utazikwa ikiweko nafasi ya simamisho mwingine badala yako. Lakini angalia ghururi za mwanadamu siku zote haziko kwenye akipenda Mungu, akipenda Mungu. Angalia kila anayezungumza hivi sasa, huzungumza ni guarantee, yeye haina wasiwasi wote. Lakini subhanallah, kesho huijui. Na wenye hekima hutuambia Siku zako ni tatu tu katika safari ya maisha yako, ndugu yangu katika imani. Hebu zihifadhi hizi siku, iwe ndio kioo chako cha kukurekebisha. Siku yako ya kwanza ni jana iliyopita ambayo hairudi tena. Siku yako ya pili ni leo ulionayo, pambana nayo isikupite. Siku yako ya tatu ni kesho usiyojua utaweko juu ya ardhi ama chini ya ardhi. Mwanadamu akenda na dira kama hizo, basi atakuwa hujipangia alionayo ya leo, kesho aseme insha Allahu taala. Ibn Rajab al-Hanbali asema, lamma kana Allahu subhanahu, alipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika, kifungu cha mwisho insha Allah, qad wadaa fi nufusi ibadihi almu'minin, ameweka katika nafsi za waja wake waumini haninan, ameweka kite. Kite ni ile kuwa na pupa na bidii ya kufanya jambo. Alipokuwa Mwenyezi Mungu ameweka kwenye nafsi za waja wake waumini kite cha nini? Ila mushahadati baitihi alharam, kwenda kuishuhudia nyumba yake tukufu. Kila mmoja una kite hapa, ataka kwenda kuhiji inshallah, na Mwenyezi Mungu atatakabali kwa dua za Arafa hizi. Twende hija mwaka ujao watu wote inshallah biidhnillahi alkarim. Na kama Mungu hakupenda hakunyimi thawabu za kite chako, utakuwa kama ulohiji na hukuenda Maka, na hayo yako na tunaeleza katika vipindi vyetu vya fajiri hapa. Walaysa kullu ahadin, na si kila mmoja qadiran ala mushahadatihi, ana uwezo wa kushuhudia Maka kula amin, kila mwaka kwa huenda, si kila mmoja. Faradha ala almustati'i alhajja maratan wahida, amemfaradhishia mwenye uwezo kuhiji mara moja tu, fi umrihi, katika mwaka, katika umri wake, na nyingine akienda kwa pesa zake ni sunna. Lakini angalia sasa, sisi hatukuwahi, kwa wale ambao hawakuwahi. Wajaala mausima al-ashri, akaweka Mwenyezi Mungu musimu huu wa hizi kumi hili la mfungo tatu, mushtarikan baina sairina wal qa'idin, ni wenye kushirikiana kati ya walioenda na wale ambao wamekaa. La ilaha illallah. Nani mwenye rehma zaidi kumshinda Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Allah tabaraka wa taala, rahimun biibadi, asokuwa na asiyepata cha kutoa kwenye zama zake. Walisikia wivu, manake kuna watu kwa wema wakiona kuna wengine hufanya wema, mimi siwezi kufanya wema, basi wakisikia unyonge maskini. Walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, hawa matajiri wamekwenda na mambo yote, tena hawa matajiri huswali kama tunavyoswali, hufunga kama tunavyofunga, lakini tu wao wana pesa huzitumia, sisi hatuna pesa. Angalia Mtume akaona kweli ni unyonge, na hawa wataka wawe na pesa washindane nao, lakini Mungu hakuwajali neema ya ufukara na umasikini na utajiri uko mikononi mwa Mungu, na Mungu amjua nani katika waja wake astahiki kuwa tajiri, huntajirisha humfukarishi, kwa sababu akimfukarisha taharibu dini yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua katika waja wake nani anayestahiki ufakiri, hakuntajirisha akamfukarisha, kwa sababu akintajirisha taharibu dini. Fakiri kubaki mfakiri neema ya Mungu, Uislamu wake usimponyoke. Tajiri kuwa tajiri katika neema za Mungu tu, mafunzo. Fakiri funzo lako alhamdulillah ala kulli hal. Wewe tajiri funzo lako alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Basi akamwambia mimi tawapa ambacho mkikifanya mtakuwa sawa na matajiri. Akamwambia fa inna kulla tasbihatin sadaqatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa wa kataja mambo chungu mzima. Wakaondoka mafukara. Walipoondoka mara wakenda wakawapata matajiri. Haya haya walioambiwa na Mtume wafanye ili wasawazike na matajiri, na matajiri na usema basi tubakishia nini sisi na hili tulichopewa pia matajiri nao hufanya. Hao wakarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, umetupa yale uliotupa ili tukiyafanya tuwe sawa nao, kwa kuwa wao wana pesa, sisi hatuna pesa. Navyofanya Mtume. Mtume akamwambia sasa mwafanyie sasa. Hii ni lugha yangu. Mtume hakusema eve, hii kibajuni changu. Mtume asema eve. Umeelewa?
Nkunena tumufahamu, kwa sababu wewe ukipata la kukushtua kwamba ewe sasa nkufanye au si msitoka sema hunchuma alikuwa ivaeve, alikuwa haisi eve, haisi pono, haisi shadha wala haisi chochote. Lakini sallallahu alayhi wasallama tabiri aliitoa kama kwamba kuwaijua bahari na kujua samaki wote. Hatuko huko. Mafukara alipomwambia wale hunena, Mtume akamwambia he, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo mfadhila za Mungu humpa ntakaye. Mimi mmewapa hili musawazike nao, wao hutoa pesa, nyinyi hamuna pesa. Tasbihi na takbiri zitawafanya sambamba. Sasa ikiwa na wao pia hilo ufanye, ndio hao tulioambiwa fastabiqul khairat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Akaambia na wao wakisema hizo hizo mfadhila za Mungu humpa ntakaye, wallahu dhul fadlil azim. Sasa ikiwa huyu amepewa kwa hapa, nawe tafuta kwa pengine. Akaambia hapo sasa siwezi kwenda mbele. Tumeelewana vizuri? Lakini hii nukta nimeitaja ni imani, huruma za Mungu, ya kwamba wewe hukupata hili, hata tukupe hili, ukija waweza ukawa sawa na ule ambaye ilikuwa si hisabu zako kuwa sawa naye. Waislamu watukufu, mambo ni mengi. Kuna wakati mtu aweza kutoa 100 na mmoja akatoa 1,000,000 kwenye jambo moja. Hili jambo huyu akatoa 100 na mwingine akatoa 1,000,000. Mara mbele za haki tabaraka wa taala, mwenye 100 avishwa mataji na wa 1,000,000 uko kwenye daraja za chini sana. Hisabu za Mungu si hisabu zangu, hisabu za Mungu si hisabu za kubahatisha. Hisabu zetu ndizo hisabu za kubahatisha, na mara nyingi hukosea, tukakosea, zikarekebishwa, zikakosea. Allah subhanahu wa ta'ala yakhtimna bil khair inshallah. Tayib, tukimalizia, Bishr ibn al-Harith rahimahullah asema, man la ya'rifu thawab al-a'mali, asojua thawabu za amali, thaqulat alayhi fi jami'i al-ahwal, basi huwa mazito kwake kwenye hali zote, hali zote huwa nzito kwake, maadamu hujui wewe thawabu za amali. Ikhwanuna al-hujjaj, ndugu zetu mahujaji, saru, wameenda, waqaadna, na sisi tumekaa, waqarrabu, wamekurubia kule, wabaadna, na sisi tuko mbali. Fa in kana lana ma'ahum nasibun sa'adna, sisi tukiwa pamoja na wao, tukiwa na fungu letu pamoja na wao, basi sote tutakuwa na saada na sote tutakuwa na furaha. Khitama ya sairina ila albaiti alatiqi laqad, enyi muloenda kwenye nyumba ya kale, nyumba tukufu ya zamani, laqad, hakika, sirtum jusuman, nyinyi mumeenda kimiili, nyinyi mumeenda kimiili, wasirna nahnu arwaha, na sisi tumeenda Maka kiroho. Inna aqamna ala udhrin waqad rahalu, hakika yetu sisi tumekaa kwa udhuru na wao wakaenda. Sisi tumekaa kwa udhuru, kila mmoja ana udhuru uliomkalisha ambao umemfanya asiweze kwenda Maka. Waqad rahalu, na wao wamesafiri kwenda Maka. Lakini waman aqama ala udhrin kaman raha, na yule aliyokaa kwa udhuru ni kama aliyeenda. Mwenyezi Mungu atulipe thawabu walizozipata tuzipate inshallah, na atutakabalia amali zetu zote inshallah katika siku tukufu hii tulionayo biidhnillahi alkarim, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allah yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Huyo aliyekufa ni mwanamume ni mwanamke? Mwanamume. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma in kana muhsinan fazid min hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أحييتهم منا فأحيه على الإسلام ومن توفيتهم منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. Abu Bakar utaongoza swala inshallah. Anafikiri kesho saa 1:30 uwanjani, hewa ikiruhusu. Haikuturuhusu tutakuja kufinyana hapa. Na alakha Abu Bakar ndiye atakayeongoza swala ya Eid pia kesho insha Allah taala.